Mimi siwezi, lakini anatokea mshirika mwenzako anayejitambua, anasema Irene, kwani kigumu ni nini wakati tumepewa jina la Yesu? Tandika mkono, mtu anapona katika jina la Yesu. Na leo ndivyo watu walivyo. Mtu analetwa mgonjwa, anasema tuende tumpeleke kwa mchungaji, lakini anatokea mtu anayejitambua, anasema Irene, kwani kigumu ni nini? Tumepewa mamlaka tulipookoka, lete mgonjwa, weka mkono, akapokea uponyaji. Ehe. Tunamwona mfalme anararua mavazi, amechukia. Kwa nini? Ameambiwa amponye Naamani.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kama mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake,
Akasikia jembe la Yesu Elisha kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi, ameshindwa kumponya yule mtu.
ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema,
Akatuma mtu kwa mfalme akisemaje?
"Mbona umeyararua mavazi yako?
Akamwambia, wewe mfalme, mbona umeyarua mavazi yako?
Na aje sasa kwangu mimi,
Akasema, mwache na aje kwangu,
naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli."
naye atajua ya kwamba yuko nabii katika mji huu. Haleluya! Nasema watu wa Karakata na waje kwangu, na waje wapokee miujiza, na waje wafunguliwe, ndipo watajua kwenye mji wa Karakata yuko nabii mke. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema utajitambulisha, matendo yatakutambulisha. Elisha akawa jasiri, akasema na aje kwangu, na akasema ndipo watajua watu wa Naamani, watajua kwenye nchi aliyotoka ya kwamba yuko nabii katika mji wa Israeli. Lazima watu wajue kuna mlokole mmoja chako. Lazima ulete impact mtaani kwako, lazima ulete impact unapokaa, lazima ulete impact kwenye nyumba unayoishi. Haleluya! Kama hujaleta impact, haujaokoka vizuri. Uko pale unafanya kazi na faili, lazima ushuhudie habari za Yesu. Yesu uliyempata, waambie twendeni kule mkaone. Ninashukuru kuniambia nikaokoke, lakini nakuita hata wewe twende ukaone. Ninamuona Mungu mahali pale. Ndivyo inatakiwa mtu aliyeokoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ehe,
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
ehe,
Naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, "Enenda ukaoge katika mto Yordani mara saba."
ehe. Elisha akamwambia, akampa mjumbe. Ngoja nikwambie, hapo kuna kitu najifunza. Unajua pia ukiwa mtumishi wa Mungu sio rahisi.
Amina.
Amina, amina. Unajua watu wakikuzoea sana upako na shuka.
Amina.
Watu wakikuzoea upako na shuka. Kwa nini? Kwa sababu wataanza kuchukua mazoea. Hata ukiachia neno la kuponya hawatapona. Kwa nini? Kwa sababu wamekuzoea sana. Na ikata hiyo roho ya kunizoea. Anasema akawaita, akamtuma. Kwa mfano mimi ndio mchungaji. Haleluya. Namtuma pengine mwenyekiti wangu wa vijana. Nimwambia mwenyekiti, nenda kamwambie yule nani waziri, yule mkuu wa majeshi, mwambie aende kwenye Jordan akajichovye huko. Hajakaa kukutana naye. Eh? Hajafanyeje? Leo watu wanasema unajua mchungaji bwana analinga. Hapana. Kutunza upako kuna gharama.
Amina.
Sio kila mtu unaongea naye. Sio kila mahali tu unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana utakuta kanisani wenyeji wanaweza wasipokee, wageni wakapokea. Kwa nini? Kwa sababu hawajamzoea mchungaji. Usikubali mzoee mchungaji. Nyenyekea kwa mchungaji. Mheshimu. Ukikutana naye hata kama mnaongea sana, mheshimu, jua ninaongea na mtumishi wa Mungu. Ndipo naweza kupokea. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akatuma tu taarifa, wala hakumgusa wala hakuzungumza naye. Manake hata Naamani hakumuona. Alituma mjumbe, Samueli, nenda kamwambie akajichovye kwenye mto Jordan. Ehe, Naamani akasema Anasemaje?
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu
Umeona? Unaona? Alizania atatoka, amshadadie, amuhofie kwa sababu ni kiongozi.
na kusimama na kuomba kwa
Wewe, haleluya, haleluya! Mungu ametupa mamlaka yako ndani yetu. Mamlaka iliyoko ndani yangu hata Samia hana, nakuhakikishia. Narudia, hujanielewa. Mamlaka aliyoiweka ndani yangu Yesu Kristo hata Samia hana. Peleka pepo kwa Samia, mwambie kemea, uone kama litatoka. Hana mamlaka. Tatizo walokole hamjielewi. Tumepewa mamlaka ambaye hata Samia hana, lakini mimi mtu wa Mungu ninayo. Ninaweza nikakemea, ninaweza nikafunga mvua isinyeshe, ninaweza nikasimamisha jua kama Elisha, kama Joshua. Ninaweza. Sema ninaweza. Nina mamlaka. Hata mchawi wanayemjua Tanzania nzima hana mamlaka nilionayo mimi. Na ndio maana natembea kifua mbele, kwa sababu mamlaka nilionayo ni kuu. Hakuna mchawi atakayeweza kusimama mbele yangu. Hakuna jini litakalosimama mbele yangu. Likiniona litafyata mkia na litakimbia, kwa sababu ya mamlaka niliyo nayo ndani yangu. Watu wangeshangilia hapa, ila kwa sababu hamjitambui atakushangaza. Ane. Unatishika na kamdada tu kauza baka kwa mtaani huko, kana kufokea asubuhi mpaka jioni, kana kunyima raha, kafunge kinywa chake. Mwambie, unajua tunaomba kwa imani. Unaambia na kufunga kinywa chako. Unajua kuna wakati mwingine mimi wasamkagi mambo magumu kwa watu kwa sababu yanatokea. Haleluya. Ukiwa mtumishi wa Mungu uliyemaanisha, hakuna mamlaka iliyo juu yako. Labda wewe ni mtumishi pepea, unakupepelewa tu ndio unatulia kanisani ukipepelewa. Naongea na mtu. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Nasema naongea na mtu. Situmpigie makofi huyu Yesu. Haleluya! Haleluya wateule. Tumepewa mamlaka ya kuharibu kila ngome, ya kukanyaga nyoka na nge. Sasa simama, sema na kanyaga. Na kanyaga nyoka na nge. Na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga, na kanyaga. Nimepewa mamlaka. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Haleluya, wana wa Yesu yu hai. Ni hakuna wa kunisumbua maiti. Hayupo. Utatega mitego itateguka. Mtaita, unajua wachawi wana desturi moja na wafuga majini wana desturi moja. Wakiona wametuma jini ili halijafanya kazi, wanaenda huko wanasema isi lile halijafanya kazi, tunataka kubwa zaidi. Mimi nilisema mtu kuniua mimi hapa, amuue Yesu, amuue Roho Mtakatifu, amuue Mungu Baba, hapo nimepatikana.
Kama ataweza.
Narudia, wale mnaogopa kufa, najua nakwambia utakufa kifo cha Mungu. Kama ni mtumishi wa Mungu, ukiona mimi nimekufa leo, nimekufa kesho, na sina mpango wa kufa leo wala kesho, maana nina kazi. Sijaimaliza, wewe naacheje? Kanisa lenyewe liko kwenye matope. Bado sana. Haleluya. Ngoja nikwambie, na ndio maana sina hofu na corona mimi, sijawahi kuwa na hofu na corona. Kama kuna ugonjwa nimeudharau mimi ni corona. Sijawahi kuwa na hofu nao kwa sababu najua mimi muda wa kufa. Ha, bado. Bado bado. Haleluya. Hata kama wanasema corona inaua, na mia sawa, inawaua wao. Unajua unajikusanya nawe, hey, itatuua corona, itakuua ni. Sio umeita ikuue. Kila Unachotamka ndio kinatenda kazi ndani yako. Haleluya. Hey, haleluya. Sina hofu wala mashaka. Si mnakumbuka hata kipindi kile cha korona ilichachamaa? Wakasema mchungaji usio unaombea watu shike mkono. Mimi nilikuwa naombea mpaka mwanzo mwisho. Uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, kikiingia kitu kibaya kinapigwa juu kwa juu. Haleluya. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu mwenye mamlaka hapa. Naongea na mtu mwenye mamlaka hapa. Naongea na mtu anayetembea na jina la Yesu hapa. Naongea na mtu hapa. Sema fire! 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 Yes, ndoga za Zuwena. Lazima mji huu ngome zianguke. Maana yuko Elisha wa kizazi hiki Josephine Mwasulama. Mungu hakunituma kwa bahati mbaya. Wakati ananituma nilijua pengine hata makanisa hayapo, lakini Mungu alijua ya kwamba atakayeweza mji wa Karakata ni mchungaji Josephine Mwasulama. Haleluya. Haleluya. Haleluya wateule. Haleluya wana wa Yesu. Yuko nabii mke. Usicheze na nabii mke.
Amen.
Kulikuwa na binti Fanueli Ana. Alikuwa nabii mke katika Israeli. Alikuweko Debora, alikuwa mwamuzi katika Israeli. Debora anasema hakukufanyika kitu. Anasema nyakati zile neno lilikoma, mafunuo yalikoma, mpaka mimi Debora nilipoinuka nikalikomboa taifa la Israeli.
Amina.
Endelea kushangaa. Endelea kushangaa. Endelea. Mfalme anasema siwezi. Siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anatafuta ukorofi, lakini Elisha anasema nenda kajichovye. Unajua wakati mwingine ukiwa na Mungu, ukiwa na nguvu za Mungu unakuwa na kiburi kidogo. Kiburi cha kumuonyesha Yesu alivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Kwani hujaona mganga wa kienyeji ukifika anakwambia vua viatu huko? Ukitaka kumpa hela anasema ah, weka hapo. Kwa nini? Anaonyesha jeuri aliyonayo ya mizimu yake. Sembuse mimi mtumishi wa Mungu namwambia ah, sihitaji kukuombea vitu visivyo vya kuombea. Wewe nenda tukajichovye. Na muujiza utatokea.
Amen.
Acha nikwambie, pale ilikuwa issue ya maji ya Jordan. Nikwambie, pale ilikuwa mto wa Jordan ndio ulimponya. Pale lilikuwa ni neno la nabii.
Amina.
Hujanielewa? Ninarudia tena. Utajiuliza leo tunajichovya kwenye maji gani? Kuna mto. Leo tutaweka maji hapa. Kwa neno la nabii. Kwa neno la mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nimewambia kitu ambacho Mungu amesema nifanye, sijawahi kufanya toka nizaliwe.
Amen.
Amen.
Mimi ni mtu ambaye natembea na Mungu anasema nini. Haleluya.
Amen.
Sio mto Jordan ndio ulikuwa na uponyaji. Kwani Israeli kulikuwa na watu wenye ukoma wangapi?
Wengi.
Kwani wasingekuwa naenda tu kuoga mle, wanakimbia na wana vikogamo mna mwakemera wanajichovya vikogamo mwakemera.
Ni neno.
Kule kwetu kuna mtu anaitwa Kiwira, wanaingia mle wanajichovya, alafu hapana ukoma. Hapana, hiyo haikuwa mto, hiyo haikuwa mto Jordan, hiyo ilikuwa neno la nabii. Nami nitatamka neno la kinabii hapa. Pokea. Hicho sio Jordan, hicho ni neno la kinabii. Neno la nabii wa Bwana likatimia.
Amina.
Endelea.
Niende mstari wa 12 ambapo Naamani anajichovya au ni
Ah, endelea pale pale ulipokuwa umeishia.
Naamani akawa analalamika sema
Soma kama mtumishi.
Lakini Naamani akakasirika.
Sema lakini Naamani akakasirika.
Akaondoka akasema,
Naamani alipoambiwa hivyo akachukia, kwa sababu yeye ni boss, aitaka tetemekewe. Ehe.
tazama nilidhani
Akasema tazama.